Inaweza kuwa ile maana ya mtoto mdogo.
Toto mdogo yake mina pioyo. Toto mdogo yake mina pioyo. Ile michezo anaoicheza Masabila Yanga tushamaliza, hawezi kucheza na sisi yoyo.
Mchezo ya Masawe.
Bwana, kwanza nimshukuru Allah Mwenyezi Mungu mwenye wingi wa rehema na kulipa afya njema. Vile vile namshukuru sana jopo zima la likiongozwa na coach wangu kipenzi Gamondi. Vile vile nashukuru sana jopo zima likiongozwa na wachezaji. Coach anaitwa
Nani?
nani kapteni?
Ah, kapteni anaitwa nani?
Mjue Mwamnyeto Kitanga jopo zima.
Ah, Bakari, okay.
Kikweli mimi niwaambie, nisemee tu kwa kitu kimoja ambacho mpaka leo nakidiskasi na kujiuliza. Hii mechi takribani ya ambayo ya nne. Sawa, mashindano ya kimataifa nimeshinda goli 5 la kwanza. Nikashinda tena 5. Kwenye ligi kuu nikashinda tena 5. Hii tena nikashinda 5. Kwa mimi kwa
Kimataifa kwanza goli 2 sio 5.
nani samahani kidogo bwana.
Ya kwanza ulishinda 2.
KMC nikashinda 5 na hii nikashinda tena 5.
KMC 5. Ya kimataifa tena 5.
Kimataifa 5. Kwa hiyo mimi nilikuwa nasemaje, kama inawezekana, ingawa simkufuru Mwenyezi Mungu wala ninachomjamii basi Mwenyezi Mungu akiona. Yaani kama ingewezekana mkono mmoja ungetisha kama goli 6 au 7. Yaani mkono ungetisha vidole 7 au 8. Ili tutishe
Yaani mkono mmoja huyu ongeze vidole viongezeke.
viongezeke takribani hisi 5, viongezeke hata 3 au 4 ili viwe 8 au viwe 7. Kwa hiyo kama itafikia hivi 5 basi tuendelee vile vile, kwa sababu niambie, kutokana unapoenda kuswali kuna nguzo za Kiislamu ziko 5. Kuna swala ya saa 12 alfajiri, kuna swala saa 7, kuna swala saa 10, kuna swala ya saa 12 jioni na kuna swala ya saa 2. Kwa hiyo hii imeonyesha kwamba sisi ni swala 5. Ina maana anajipendekeza mbele yetu sisi, tunamwajibisha, tunamuonyesha kwamba sisi Yanga tuko vizuri zaidi ya klabu aina yote Afrika Mashariki na Kati kiujumla, au Afrika mzima, ambaye Dar es Salaam Africans ndio tupo juu zaidi.
Maki mechi ya kwanza ile ambayo mlicheza na Asasi, watu wakasema wenyewe wabovu. KMC watu wakasema wabovu tu hao. Haya JKT Tanzania nao hawa wabovu. Hapana wachezaji wao.
Mimi niseme kimoja, ndugu mwandishi, unajua ukisema timu mbovu, hao waache tu waseme mbovu, sababu hao wanaongea ni mwandishi, wanaongea hao ni watu wa pembeni. Kwa kama hao wanaiona hii mbovu, mbona mechi ya kwanza tumecheza na Kaizer Chiefs tukafunga goli 1, tukaja katika kwenye ngao jamii, sawa, tukacheza mechi ya kwanza Azam tukafunga 2-0, tukaja finali tukamfunga Simba goli 2 wakakataa, sawa.
Bila. Sasa mmemfungaje Simba?
Tulifunga goli 2, ina maana katika zile 2 bila, sawa, hatukatai. Morocco jinsi alikuwa offside, Jela Mzize alikuwa offside, lakini wote akaweka offside, tukaacha.
Yamepita. Na nyewe mkakubali.
Kwa hiyo wao kama wanajua sisi timu yetu mbovu, basi na wenyewe wabovu. Maana katika dakika 90 watu tuliwafunga.
Goli gani limekuvutia leo?
Kwa kama Yanga ni mbovu, mbovu na wenyewe wabovu zaidi wao, sababu sisi tuko wazuri, wao ni wabovu.
Goli gani lilikuvutia leo?
Mimi nisemee kwamba magoli yote yamenivutia kwa sababu wachezaji wangu wamefunga wote. Kama angekuwa mfungaji wa pembeni ambaye hayupo na mimi ningesema labda kavutiwa na pembeni. Kwa hiyo nimevutiwa kutokana na wachezaji wangu wamejituma vizuri na tumeshinda.
Tunaenda nyumbani saa ngapi?
Usiulize swala kuondoka nyumbani, mimi siondoki.
Wewe hapa chama kwa Azam utapigwa au utapigwa Azam kwao huku
Na kesho hapa hapa Azam. Niko hapa hapa. Nitapigwa kivipi? Kwani Azam ndio anashinda uwanja huu? Kwao ni kawaida. Lakini mimi mwenye timu ambayo nilocheza hapa siwezi kuondoka. Naenda kufanya nini?
uondoke.
Ligi ndio tayari ishasimama. Ligi hapa tulipo ndio tumemalizia mkondo huu wa mwisho, ambaye hatuchezi mpaka siku 30 tuzimalize. Kwamba bingwa wa NBC, bingwa yani niseme bingwa aliocheza shirikisho barani Afrika ni Dar es Salaam Africans. Maana tulisema kwamba sio bingwa utanikatalia, na uwezo ukasema utanikatalia ukasema sio bingwa.
Bingwa wa shirikisho.
Bingwa yupo kwa sababu ni nani zile tunasema ile kanuni zile zimetupa sisi.
Bwana Maki, shukrani sana, kila la heri. Unaendaje nyumbani? Hebu mwendo wa kwenda nyumbani ukoje? Mwendo wa kwenda nyumbani.
Tulia tulia.
Mwendo huo. Mwendo wa kwenda nyumbani. Unafuta viatu. Maki Yanga baada ya kushangilia anafuta viatu, sasa ni safari.
Bwana, sasa niwaambiaje?